Biblia inatuambia kwamba ukiomba utapewa, ukitafuta utaona, na ukibisha utafunguliwa. Hiyo ni ahadi ya Mungu amesema. Na according to the word of God, kulingana na 2 Corinthians chapter number 1 verse number 20, Biblia inatuambia hivi haya maneno ya kututia moyo. Inasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. For all the promises of God in him are yea, and in him amen, unto the glory of God by us. So ahadi za Mungu ni ndio tena amina. Kumaanisha Mungu anajibu na anaitika kwa sababu anataka apate utukufu. So tunapoomba, Biblia imetuahidi ya kwamba tutapewa. Na ndio maana Mathayo mlango wa 7:7 anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Hilo ni hakikisho ambalo Mungu ametupatia. Na akaendelea kutuambia tena katika kitabu cha Yeremia mlango nambari ya 33 mstari wa 3, anasema niite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Hayo ni mambo ambayo Mungu ametuahidi. So huo tuna confidence ya kwamba any prayers, kwa nini umepunguza? Any kind of prayer ambayo tunaomba, every believer anaamini ya kwamba after prayer I have to receive an answer. After every prayer I have to receive my results. After every prayer lazima niwe na testimony. Kwa sababu Mungu ametuahidi na ako na uhakika ya kwamba ahadi zake ni ndio tena amina. Lakini tunasafiri tunakuta ya kwamba si kila mtu aliyeomba anapewa. Hata ukisoma kitabu cha Wafilipi mlango wa pili, Second Philippians, second, is it not Second Philippians? It is Philippians chapter number 4 verse number 6. Inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali, katika maombi, haja zetu zitapatikana. Hiyo ni confidence Mungu ametupatia. Ni uhakikisho ambaye Mungu ametuletea ya kwamba any prayer we shall pray, lazima kuwe na results. Wakati tunapomtafuta tutamuona, lakini unakuta kweli tunaweza tukaomba na tusimuone. Tunaweza tukafunga na tusipate jawabu. Lazima kuwe kuna sababu, maana neno la Mungu limepatiwa terms and conditions for the word of God ili iweze kuwa fulfilled, for any promises of God ili ziweze kuweza kutekelezeka kwa maisha yako, kwa jamii yako, kwa watoto wako, kwa yale maono ama ile biashara ama ile kazi. Kuna kitu kinaitwa terms and conditions ambazo lazima utaziapply. Unapoziapply zinaanza kukupatia jawabu la maombi yako. Usipoziapply utabakia ukiwa uliomba lakini hautapata kitu. Na ndio maana hapa nje kumepita stima. Haimaanishi stima, waya za stima zikipita basi taa zitawaka. Lazima tuwe connected. Na tukiwa connected, hatuconnect kwa sababu waya imepita. Kuna application tutafanya, na tukishafanya tuta apply. Tukishapeleka kwa wenye ile waya za stima, kuna vile tutajibu maswali na kuna vile wataandikisha na kuna vile tutalipa. Tukishalipa ndipo kuna yule mtu atakuja kuassess, na akisha assess akiona ya kwamba kuna stahili kuingizwe, ndipo waya itakonektiwa. Sio zile application zitasababisha tuweze kupokea. Kuna zile terms and condition wameziweka ndio hiyo nyumba iweze kupewa hiyo stima. Hawezi kuapply mahali hauna kitu unaenda kuweka. Lazima aje assess mahali ambapo kutawekwa. Je, kutakuwa na security? Kunaweza kuwa na hatari yoyote ama hakuna? So hata Mungu wakati tunapoomba kuna terms and condition lazima tutaziapply, na tusipoziapply yale maombi hatuwezi kujibiwa. Na ndio maana maandiko imetuambia vizuri, mnaomba lakini hamjibiwi.
Si kwamba hawaombi, they pray. So we may fast and pray na ukatoka nil. Na unaweza kuomba na ukatoka na jawabu. Lakini ni nini kinaweza kuzuia maombi yangu yasijibiwe? Tuliongea jambo moja, nitaligusia kwa ufupi, kuhusu lack of faith. Tunaweza tukaomba lakini hatuna imani, kwa sababu tuliona imani katika Hebrews chapter number 1 ni baina ya maneno unayotazamia lakini haujayapata, bali umeamini tu. Praise the Lord. Biblia inasema hivi 11 verse number 1, 11:1, basi imani imekuwa hakika ya mambo yatarajiwayo, bali ni bayana ya mambo yaliyoonekana. Now faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ni mambo ambayo unayatarajia lakini haujayapata. So wakati naenda kuomba nikiwa na imani, kuna vile natarajia. Nisipokuwa na imani, kuna vile sitarajii. Na ndio maana naweza nikaombea mtu kwa sababu hana imani, atatoka akisema sijui kama nitapona, kwa sababu kweli ameombewa lakini hatarajii uponyaji. Naweza nikaombea mtu biashara iende ifanikiwe, lakini atatoka atasema sijui kama nitapata customers. Ni kwa sababu ameombewa lakini hana imani kwamba customer wapo. So wakati ninaenda kwa maombi ili niweze kuanza kutendewa, lazima ni create faith. Na imani itakuja vipi? Imani itakuja kwa kulisikia neno na kulisikia neno na kulisikia neno la Mungu. So ili nipate kujibiwa na Mungu, lazima nisikie maneno yake, na nikisikia maneno yake napata imani yake. Na kwa sababu nimepata imani yake, the same Hebrews chapter number 11 verse number 6 inasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. So usipokuwa na imani unakuwa adui ya Mungu, na Mungu hawezi akaweza kujibu adui yake, kwa sababu vitu vya Mungu vina uthamana, na uthamani wa Mungu hawezi akaupatiana kwa mtu awaye yoyote. Hallelujah. Praise be to the Lord. Naweza nikakuuliza swali, item card yako na pin number ya item card yako, kuna mshirika yote umempatia hapa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini?
Ni siri yangu.
Ni siri yako. Kumaanisha umelimit. Kuna watu hawezi ukapatiana kwa sababu ni siri yake. Iko na nini? Na siri ya kile pesa ameweka kwa akaunti yake. Na ndio maana si kila mtu atapatiana. So even results za maombi yako ni siri ya Mungu. Hawezi akajibu kokote kule. Anajibu wakati ukiwa na kitu kinaitwa faith. Kwa sababu faith inamplease yeye. Na Mungu akifurahishwa na wewe, Mungu anakuja kwako. Anaanza kuwa na wewe. Alifurahishwa na Abraham, Mungu akamkaribia Abraham. Akawa rafiki ya Mungu. Alifurahishwa na Musa, Mungu akaongea na Musa face to face. Na ndio maana Mungu akajivunia Musa akasema, hakuna nabii niliyeongea naye uso kwa uso kama Musa. Hakuna mtu mnyenyekevu kama Musa. Ni kwa sababu alifurahishwa. Kwa nini anamwambia Musa, nenda mlimani ufunge siku 40 bila kufunga na kula na kunywa usiku na mchana? It was by faith ilimpeleka mlimani. By faith Moses fasted for 40 days and night and day and night without taking even a water. It was by faith. It was by faith Abraham offered his only son Isaac. Faith. Na ndio maana ikaplease Mungu akaweza kuleta results kwa hao watu wote waliotembea na imani. So kizuizi cha maombi yako imani. Ukikosa imani hautawahi pata. Na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha James chapter number 1 verse number 6. James chapter number 1 verse number 6. Kama umefika hapo sema Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 6. Haleluya. Ila maomba, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi La bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Haleluya. Maana mtu kama huyo asidhania kuwa atapokea katika Bwana. Mtu aliye na shaka, asiye na imani, hawezi ukapokea. So kama huna imani ya kile unaenda kuombea, afadhali ukule. Siwezi nikakudanganya mimi. Maana hindrance ya kwanza, it is faith and faith believer. Lack of faith in your prayer. Lazima uwe na imani. Kwa sababu gani? Yule unaenda kumfuata ni Mungu aliyepo, na ni Mungu anaye reward our prayers. He can answer our prayer. He can meet our needs, but if we have faith in him. Hallelujah. Matthew chapter number 21 verse number 22. Naenda kwa haraka kwa sababu hiyo point niliongea. Matthew chapter number 21 verse number 22. Maandiko yanasema hivi: na yoyote mtakayoambia katika sala mkiamini mtaipokea. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtayapokea. Mkiamini, yoyote mkiomba, alafu anasema tena mkiamini. Hajasema mkiomba mtapokea. Kuna kitu ameingiza hapo, mkiamini, imani. So nikiondoa imani katika maombi yangu ni kazi bure. Nikiweka imani katika maombi yangu niwe tayari kupokea. Faith. Lack of faith inakukosesha kile ambacho ungestahili kupata. So ukiombewa kuwa na imani. Pastor akisema leo nikitangaza kuna kitu kinaachiliwa kwako, amini umepokea. Wacha kusema nangojea mpaka niekelee mkono kwa kichwa. Si kichwa chako kuwekelewa ndo utapokea, ni kile ambacho umeamini kimenenwa ndo kitafanya upokee. Haleluya. So usiwe na shaka, kwa sababu shaka ndo inaweza kuzuia jawabu lako. Umeenda kwa maombi, umefunga wiki hii iliyopita, amini yale uliyoomba yamejibiwa. Hata kama hujayaona, tazamia kwamba tayari alishajibiwa, naye Mungu atayaachilia, kwa sababu anangojea you pray your role. Chukua kazi, nafasi yako, naye Mungu achukue nafasi yake. Mark chapter number 11 verse number 23. Mark chapter number 11 verse number 23. Maandiko yanasema hivi, 11:23 inasema hivi: amini nawaambieni, yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Aaminie na kuambia mlima huu ng'oka. There is a mountain ambayo umeenda kuiombea. Hiyo mountain inaweza kuwa ni shida, ile shida, yale matatizo, yale magonjwa, ile biashara, kuna kitu inasumbuka, yale matatizo, ile familia, that is a mountain imeinuka. Lakini maandiko yanasema huo mlima umeuona mbele yako kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya hao watoto, kwa hiyo ndoa. Ukiwaambia ng'oka, enda baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. So usipoamini hayatakuwa yako. So faith inaleta mafanikio na jawabu la maombi. Kutokuwa na imani inazuia kile ambacho nimeamini. So kizuizi cha kwanza ni wewe kutoamini. Naachilia roho ya kuamini katika jina la Yesu. Naachilia imani katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, ule mlima umeuona mbele yako, amini leo utaondoka. Amini baada ya maombi haya utaondoka. Huo mlima wa magonjwa, huo mlima wa visirani, huo mlima wa madeni, ongelesha huo mlima. Inua kidole chako mbele, sema mlima, baada ya maombi haya ng'oka, enda baharini. Mlima wa magonjwa ng'oka, mlima wa laana ng'oka, mlima wa ajali ng'oka, mlima wa mauti ng'oka, mlima wa madeni ng'oka, mlima wa kisirani ng'oka, katika jina la Yesu. Ukiamini umeshapata. Haleluya. Faith. So tafuta imani na utaipata kwa kusikia neno la Mungu na kusikia. Akasema Luke chapter number 9 verse number 37. Luke chapter number 9 verse number 37. Tunaongea kuhusu imani, maana Mungu atawapatia imani. Ikawa kesho yake aliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikuwa naye. Tuendelee.
Tuendelee. Time yangu ni chache. Natazama mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akasema, Mwalimu, nakuomba mwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Na tazama, pepo humwangusha, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachilii ila kwa shida kumchubua chubua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. Sikia Yesu. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani. Ni nini kimefanya wakaitwa hawana imani? Kwa sababu waliletewa mgonjwa na kuweza kupona, kwa sababu hawakuwa na imani. So that means ya kwamba usipokuwa na imani, hata ukaomba maombi yako hayatajibiwa. So wewe ambaye unaomba na kutahadharisha, tafuta imani. Na imani utaipata kwa kusikia neno la Mungu. Kama vile ninavyoongea sasa hivi, create faith ya kwamba ule mlima nimeuona mbele yangu, hata kama ile shida nimepambana nayo kwa miaka mingi, lakini pasa amesema ukiwa na imani ndogo kama tembe ya haradali, utaambia mlima huu ng'oka na utang'oka. Kuna mama mmoja nilipatia watu ushuhuda. Huyo mama alisikia pasa akihubiri neno kama hili kuhusu mlima huu ng'oka, utang'oka uende baharini. Kwa alikoko na shamba alitamani kulima, lakini liko na mlima. Yule mama akasema moyoni mwangu, pasa amesema mlima huu ng'oka, utang'oka. Wacha niende na hilo neno. Akaenda asubuhi, kila asubuhi akaamka na point ule mlima. Pasa alisema ukiwa na imani chache kama tembe ya haradali, utaambia mlima huu ng'oka na uende baharini. Wewe mlima ng'oka, enda baharini. Jioni akirudi nyumbani ana upenti, anaongea. Jumapili anakuja kanisani anashuhudia, pasa ulituambia mlima ung'oke kupitia imani. Kuna mlima pale nyumbani na ungojea ung'oke. Watu wakacheka, wanaona huyu mama anachizika kwa uzee wake. Wiki ya pili mama akawa ananyosha kila siku. Wiki ya tatu ilipofika mwezi mmoja, akatembelewa na watu wana sura nyeupe nyeupe, wa kichina china, wana macho ya kushangaza. Wakamfuata, wakamuuliza, mwenye ule mlima ni nani? Mwenye hii shamba? Yule mama akasema ni yangu. Kwani kuna shida? Akasema tulikoko tu sasa wanaongea Kichina, wanamuongelesha mwingine Kichina. Chochonche choncha chochoncha. Alafu huyu naye anamjibu yule mama, anasema wanataka wanunue huu mlima ili watengeneze barabara. Mama akafanya wow! Wachina wakashtuka, maana hawaelewi huu ni nini, wanaona kama mama anataka kudhulumiwa. Akamuongelesha chochonche chochonche chochonche. Akamwambia tutampatia pesa. Akubali. Mama tena akaendelea akasema wow! Wakasema, wakaona ni kama amesema hizo pesa ni ndogo, wakamsema tutamuongezea zingine. Chochonche chochonche chochonche. Hallelujah. Mara ya nne akakuta anapewa millions of money. So yule mama akaanguka chini akasema thank you Jesus. So yule mtu akaelewa yule mama ni kufurahia, amefurahia kulingana na hayo mamilioni. Akawaambia wale Wachina chochonche chochonche chochonche. Na Wachina wakasema chochonche chochonche chochonche. Hallelujah. Yaani tuandikishiane, sawa? Mama akapewa ile pesa. Alipopewa ile pesa, ilipofika on Wednesday, kuanzia Monday on Wednesday, mlima ulikuwa umefagiliwa na tinga wote umeenda, ukaenda kutengeneza barabara. Mama akaja Jumapili akasema, mlima uliondolewa, Mungu aliung'oa, nimebakia na shamba flat. Nasema imani yako ikiwa kama tembe ya haradali, haijalishi ni mlima gani, leo utang'oka, mwaka huu utang'oka. Pokea neema. Wale watu waliamini yule mama. Wote washirika wakaenda nyumbani kuona huyu mama ni kichwa kinaruka. Walipofika wakakuta mlima uko flat. Ni nini? Ni imani. Alipoumba yale maneno, wa China wakapima milima, wakaona mlima wake ndio unafaa udongo wa kutengeneza barabara. Hebu ambie jirani yako, acha kaa kutokuwa mtu asiye na imani. Kuna vitu Mungu anataka kukufanyia. Pokeeni imani. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace of faith. Receive the grace of faith in the name of Jesus. Number 2, kitu ambacho kinaweza kuzuia maombi yako yajibiwe, yasijibiwe, wrong motive, nia iliyo mbaya. James chapter number 4 verse number 3. James chapter number 4 verse number 3 inasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Hata maomba wala hampati, kwa sababu mwaomba ili kwa vibaya, mwaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. So the motive ya wewe kujibiwa inakuwa ni wrong motive, na ndio maana hata ukafunga ukaomba hakuna kitu unapata. Unaomba, Baba, naomba milango ya fedha ifunguke, kumbe motive yako nikipata fedha watajua kwamba hata mimi niko na pesa. Baba, naomba unipatie nijenge nyumba. Ukipata nyumba ndo utajivuna kwa yule landlord alikuwa anakutesaga. Utaenda utamsimamia, hata mimi niko na yangu. Sio kwa unajifanya wewe ndo unajengaga peke yako. Hata mimi nilijenga. Sasa Mungu anaangalia, kumbe jawabu lako ni kwa sababu si mimi kutopata utukufu, ni watu wengine waumie moyo. Mungu nipatie upako kwa sababu nataka upako ujilipize. Nikipata upako nitawalaani nyote mfe. Mungu anashangaa, upako ni wa nini kwako? Hataki kulaani watu. Kaa. Na ndio maana utabakia kwa maombi lakini there is no answer. So tengeneza nia ya moyo wako. What is your motive in prayer? Do you have the right motive? Uko na nia nzuri? Hayo maombi unaenda kuomba, nia yako ni gani? Haya maombi unaomba ili upokee lile jawabu, nia yako ni ipi? Is it the right motive? Ngoja nitaomba mwaka huu nitaolewa, mtaona. Mmekuwa mkinichekelea sana. Harusi yangu nitaifanyia ninio 5 star hotel. Honeymoon wenyewe nitawaonyesha. Ndio maana uko hapa, baba nadai mchumba, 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 mpaka unafanya chorus. Hata tukikupigia keyboard inakuwa ni nyimbo. Mchumba, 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 namfungua, namfungua. Na alifungwa na nani? Hapana. Ni nia yako ndio imemfunga. Badilisha nia. Bwana, ukinipa mchumba, jina lako litabarikiwa. Bwana, nikiolewa, sifa na utukufu zitakurudishia. Nikipata ile kazi, mbingu zitakutukuza. Lakini unaambia tu nikipata hii kazi, majirani mtajua. Nitakaanga vinyama, mtakuwa mnakula matumbo yenu hapa. Nitakaanga, mtakuwa mnabakia na kina omena zenu, mnaniringia hapa. Ngoja nipandishwe cheo, nitawafuta nyote. Tuko na impartation service, naenda kuwekelewa mkono, nitapandishwa cheo, nitakufuta wewe. Umekuwa ukinichezea hapa. Wewe unafikiri Mungu atakujibu? Mungu anakuangalia anasema bakia hapo hapo. Na ndio maana kuna watu unaweza ukaomba hata miaka 100, hata mpaka siku ya kufa kwako, lakini hakuna kitu. Why? Because your motive is wrong. So mind your motive. Nia yako ni gani? Is it the right motive? Je, motive yako, is it pleasing God? Maana Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa 9 mpaka 14. Luka mlango wa 18 mstari wa 9 mpaka 14. Sikia maandiko vile inatuambia pale. Akawaambia mfano huu watu waliojiamini kwa kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipopanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoa ushuru. Anataja mwenzake huyo huyo mtoa ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka kama mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Na waambieni, huyo alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliaye atakwezwa. That means ya kwamba when your motive is wrong, it is the spirit of pride. And when your motive is right, is the spirit of humility. So wataka maombi yako yajibiwe, humble yourself. Mwambie God, I don't deserve that answer, but I'm praying, if it is your will, do it for me, Lord, so that I can glorify you. So nia zetu ni gani wale tunaenda kuomba? Is it the right motive or is the wrong motive? If wataka maombi yako yasijibiwe, omba na nia mbaya. Shetani atapata kisababu akuzuie. Number 3, kitu kinaweza kuzuia maombi yako yasiweze kujibiwa. It is about if it is not his will. If it is not his will. That means ya kwamba our prayer Cannot change the will of God. Maombi yetu hayawezi kubadilisha mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yatabakia kuwa mapenzi ya Mungu. So wakati tunapoomba, lazima uwe unaomba Mungu mapenzi yako yatimie. Usiombe tu kwa sababu unataka, kwa sababu kuna kingine unaweza ukataka, lakini si mapenzi ya Mungu. Sasa kitabu cha 1 John chapter number 5. 1 John chapter number 5. Sikia maandiko vile nasema. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 14. Biblia inatuambia hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukimwomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Sawasawa na mapenzi yake. Is it the will of God whatever you are praying? Is it in the will of God? Je, wataka hiyo nyumba? Wataka hiyo kazi? Is it the will of God? Wataka hiyo promotion? Is it the will of God? Wataka hilo jambo liondoke? Is it the will of God? Na ndio maana not every prayer inaweza ikajibiwa, kwa sababu majority ya prayers they are not in the will of God. They are just in the will of men. Yako katika mapenzi ya wanadamu, na Mungu hajibu mapenzi ya wanadamu. Mungu anajibu mapenzi yake, kwa sababu mapenzi yake ndiyo yaliyo mazuri. Anasema katika kitabu cha nini? Anasema katika kitabu cha Mhubiri, mapenzi yake ndiyo mazuri. Samahani, tusome katika kitabu cha Luka kwanza. Luke chapter number 22 verse number 42. Luke chapter number 22 verse number 42. 22:42. Akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Huyu ni Yesu Kristo, our master, the one we have believing in him and we are believing in him and we will believe in him. Yeye ambaye aliyesema tumfuate ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Yeye ambaye aliyekuja akatufia kwa ajili ya maisha yetu, anasema maombi yake vile anaomba wakati ameenda katika mlima wa Getsemani, amemimina moyo wake, machozi yamemiminika, jasho linamiminika kama damu, lakini kile anakiona mbele anatamani kiondolewe, kwa sababu anaenda kuangikwa msalabani, anaenda kusulubiwa kwa dhambi ambayo hajafanya, na ile dhambi anaenda kuwekelewa itamfanya alaaniwe na uchungu utakuwa mwingi. Akaenda kuomba, Bwana, kikombe hichi kiniondokee. Lakini tena akaendelea akasemaje? Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hichi kiondolewe, lakini mapenzi yangu, lakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke. That means ya kwamba kweli amedesire aondoke katika ile shida, lakini kama ni mapenzi ya Mungu awe katika ile shida, wacha itendeke. That's why wakati unapoomba, omba, lakini uliza Mungu kwanza. Je, Mungu, kile ninaomba, is it your will? Kuna shida zingine unatamani ziondoke, is it the will of God ziondoke? Kuna mahitaji mengine unahitaji, is it the will Mungu akupatie? That means ya kwamba God does not answer our will, but he answers his will. Maana kweli kama ni wewe Mungu, kama ni wewe mwanadamu, ulivyomwona Yesu anaomba hivyo, ungesema aondolewe hicho kikombe, kwa sababu ungepatiana masababu. Ungesema huyu atapatiwaje kikombe hichi na hajafanya dhambi? Kwa nini auliwe na hana hatia? Kwa nini apewe laana na hajalaaniwa, yeye ni mbarikiwa? Kwa nini aangikwe kwa msalabani na yeye amekuja kutufia? Muondolee hichi kikombe kulingana na mwanadamu. Sisi tungemtetea. Lakini kwa sababu the will of God ilikuwa ni apitie pale. Na that's why you have to learn on that. Katika maombi yako wakati unapoomba, don't rely on your will, rely on the will of God. Kama ni mapenzi yako Mungu jibu haya maombi. Kama si mapenzi yako usijibu. Ni vigumu sana believers uende in a prayer mountain ama uingie katika mfungo alafu umwambie Mungu, my will die but your will be alive. Hujanielewa? Si tamanio ama si rahisi upate mwokovu anaingia kwa mlima kwenda kumuomba Mungu mapenzi yangu yakufe na mapenzi yako yaishi. Kila mtu anaombaga Mungu tenda, tenda, lakini hakuna siku tumeingia katika maombi. Nilipojua ufunuo nowadays, huo nikiomba namwambia Mungu usiwahi ruhusu mapenzi yangu yatimie. Yanaweza kuwa mazuri kwangu lakini yasitimie kama si mapenzi yako. Nakupatia ufunuo, ukitaka Mungu atende mapenzi yake kwa maisha yako, pray Every will ambaye si ya Mungu kwako ikufe. Hiyo ni ngumu, ni mpaka uko tayari kusacrifice kwa mambo ya Mungu. Kwa sababu inaweza kuwa hata ile kazi unafanya si mapenzi ya Mungu. Ukisema ikufe, kufutwa, uko tayari kufutwa. Si unaona? Si unaona vile umebadilisha kichwa, umesema basi nitakula nini? Naongea na mtu hapa. The will of God is the best than our will. Sasa useme hapa, kuna mtu aseme tu, Father, I'm praying for your will. My will ikufe, your will iwe alive. Na hiyo marriage labda it was not the will of God. Si unaona vile unaniangalia vibaya, hata umenipatia maandiko katika anga. Maandiko yamesema Mungu amekataa talaka. Atatokaje? Lakini kumbuka the same maandiko pia imesema kilichounganishwa na Mungu ndio hakitatenganishwa. Kile ambacho hakijaunganishwa na Mungu. Wanasemaga utajiju mwenyewe. Just imagine. Hallelujah. Just imagine. His will is the best for our life. Because his will iko katika his mind. Na his will ni kwa sababu ya our future. Mapenzi yake iko kwa akili zake na mapenzi yake ni kwa sababu ya hatima yetu. So ukitaka kufika kwa hatima yako, pray for the will of God. That's why Yesu Kristo akaomba, kama ni mapenzi yangu itendeke, lakini kama si yangu, yako yatendeke. That's why Yesu Kristo akakomboa watu. That's why Yesu Kristo leo yuko mbinguni kwa mkono wa Baba wa kiume. That's why Kristo atarudi tena mawinguni kulaki kanisa. Kama asingelikufa, tungelisahau mambo ya kuokoka, tungelisahau mambo ya kurudi kwa Yesu, tungelisahau kutengwa na moto kwa wale walioamini. So mapenzi ya Mungu alikuwa apitie magumu, lakini alete jawabu la ulimwengu. So yale mapenzi ya Mungu unaenda kuomba yanaweza kuwa kwako yamekudhulumu, lakini it's because of the souls of men, souls of men, because of the world, kwa sababu ya kingdom ya Mungu. That's why ni vizuri tuombe mapenzi ya Mungu. So any prayer ambayo is not in the will of God does not answer. Haiwezi kujibiwa. Haipati results. Mungu ajibu. Siugeukie mtu mwambie nataka mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Number 4, hindrance. If is not in his time. Kama haiko kwa wakati wake. Because God answers his prayer kwa maisha yako kama ni wakati wake. That means there is a time of God and there is a time of men and also there is a time of the devil. So which is the time of your answers? Do you understand or do you discern the time of your answers? If you discern the time of your answers, hautaanza kunungunika ukinyimwa, kwa sababu si kila maombi yatajibiwa kwa wakati ule ulitaka, na maombi yako hayawezi kubadilisha majira ya Mungu. Haimaanishi ukiomba haujibiwi, utajibiwa, lakini kwa majira yake. That's why anasema katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3:11. Mhubiri 3:11 anasemaje? Mhubiri 3:11 anasema mambo yote hufanyika mazuri kwa wakati wake. Tumesoma hapo. Tumefika. Mhubiri. Hallelujah. Praise be to the Lord. Wacha tukusaidie hapa. Mhubiri 3 amefika. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Amekifanya kizuri kwa wakati wake. So jawabu la maombi yako litajibiwa likiwa nzuri kwa wakati wake. But kama si wakati wake utaomba lakini usijibiwe. So wakati umenyimwa mambo mengine useme Mungu hakujibu, Mungu anangojea his time. So there are prayers tunaweza kuomba lakini tukangojea kwa sababu ya wakati wa Mungu. Na ndio maana si kila kitu wewe usivunjike moyo, endelea kupasiwa, endelea kufuatilia. Na ndio maana ukisoma Biblia hata katika kitabu I think cha Luka mlango I think 8 hapo kuanzia 8 I think 8 ama 18 inasema kuna akida, kuna mjane mmoja alienda kwa mtu asiyemjua Mungu, akida asiyemjua Mungu, kwenda kudai haki yake. Akaenda siku ya kwanza akafukuzwa, siku ya pili akafukuzwa, siku ya tatu, mpaka mwisho yule mjane, yule akida akasema mimi kweli simjui Mungu, lakini huyu mtu kulingana vile ananifuatia, afadhali nimpatie haki yake aende asirudi tena.
Si kwamba alikuwa ananyimwa, ni kwa sababu wakati wa Mungu kwa hujafika apewe. Na ndio maana ilipofika the time of God akabadilisha moyo wa yule mtu. So when it reaches the time of God, God answered every prayer. But if it is not the time of God, Mungu utamuomba na asikupatie. Na haimaanishi asikupatia basi unyamaze, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kungojea. Na ndio maana kitabu cha Habakuku mlango wa 2 mstari wa 3 inasema ingojee hata kama imechelewa, ingojee, maana Bwana ataitenda kwa wakati wake. Mungu ataifanya kwa wakati wake. Habakuku 2 mstari wa 3. Ataifanya kwa wakati wake hata kama imechelewa. Ni nini umeombea na mpaka sasa hujapata? Ngojea wakati wa Mungu. See, because the time of God is the best. Anasema hivi, maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka na kuifikiria mwisho wake, wala hatasema uongo, ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Hata kama umeingojea na hujaipata, still keep on praying. Wait upon the Lord. His time is the best for your life. Mungu hawezi akakuletea kitu ambacho kitakuletea madhara. Anakuletea kitu ambacho kitakuwa faida kwake. Sema amina. Isaia mlango wa 60 mstari wa 22. Isaia mlango wa 60 22. May God give us grace. I declare, may God give us grace. May God give you grace. Anasema hivi, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana ninahimizi hayo wakati wake. On his time. Hii ni prophecy. A little one shall become 1,000, and a small one a strong nation. I, the Lord, will hesitate it in his time. Ataitenda kwa wakati wake. Kweli alitamka, kweli umeomba, but the time of God is the best. So God can hinder your prayer because it is not his time. Hallelujah. So tukiomba ukikosa usiseme Mungu alininyima. Usiseme Mungu asikii maombi. Mungu husikia. Kwa sababu kuna watu wamejibiwa, hata mimi nishajibiwa. Na kuna mengine sijawahi jibiwa, na I'm still praying. Na mengine anaendelea kujibiwa. I'm still praying. Why? Because the time of God is the best for our life and also for the church of God. Sema amina. Pokea neema ya wakati wa Mungu. Nasema pokea neema ya wakati wa Mungu. Na ndio maana anaendelea anasema tena tusichoke, katika Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9. Anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Maana tutavuna kwa wakati wake. So the moment you pray na unakuta there are no results, there are no answers, usichoke kuomba. Endelea kuomba, maana utavuna kwa wakati wake. Na tena utavuna kwa wakati wake usipofanya nini? Usipozimia roho, usipoacha kuomba. So useme mwaka jana nimeomba, mwaka huu nimeomba na sioni chochote. Na pastor akisema jamani tunataka kuomba, uanze kukumbuka Januari niliomba na sikupewa kitu. Wacha siombi tena. Maandiko yanasema usipozimia roho, usipochoka ndo hautatendewa, utatendewa. Lakini ukichoka hautatendewa. Na hapo ndo shetani hufanyaga watu. Anahakikisha amekuvunja moyo. Kile kitu umefanya, umefuatilia, lakini unakosa kwa sababu Mungu anajua it is not his time. Sasa anaachilia. Na Mungu kwa nini hajibu maombi wakati wowote ule? Kwa sababu anajibu kwa wakati wake, maana anaelewa capacity ya lile jawabu ambalo unalitaka kwako. Likija kabla ya wakati wako litakushinda nguvu. Sijui kama ushaenda shambani. Sijui kama kuna watu mshaikuwa na shamba. Alafu mlipokuwa na shamba, kuna wakati katika mashamba tuliyokuwa nayo na wale wengine tuko nayo, kuna mindizi huwa inameaga paka yule mkulima anapeleka kamuti anasupport ule mti. Unaelewa hiyo? Ni nini kimesababisha weke mti usapoti? Ni uzito wa nini? Wa ile ndizi. So Mungu hataki wakati amejibu maombi uanze kupata support nyingine, wanataka kuanguka. Anangojea mpaka mizizi yako ya imani iwe strong. Ndio maana ukipewa jawabu bado unabakia umesimama kwa imani. Na ndio maana kuna wengine hatuwezi kujibiwa kwa sababu tukijibiwa leo tuta backslide. Kuna mtu ukipewa 10 million sasa tuko kwa ibada, pasta anaendelea, utaacha ibada imalizike, utatoka tu. Kuna mwasho utakuingia, utasikia msukumo. Nasikia tu kwenda Murang'a na hata hukupanga.
Utatoka hapa sahi sahi utapiga simu. SGR ya saa ngapi nibukie first class? Watakwenda na ile ya 12,000, hata si ya 4 5, 12,000. Ile utakae peke yako unyoshe miguu mpaka kichwa kitake kuanguka huko. Hapo 12,000 lipa. Na kuna mwingine ameishiwa, nimuongezee, yaani unasikia mwasho. Unaenda Murang'a. Alafu ukifika Murang'a watu wanakushangaa, Disemba umekuwa hapa. Tena alikuwa nataka ni wa surprise. Sio surprise, ni baraka imekuja ikakuzidi nguvu. Maana haikuwa wakati wake. Sasa umehepa wakati wa maombi, umeenda Murang'a. Alafu unakaa kaa kesho yake una surprise naingia Kisumu. Na hauna jirani Kisumu, hata naenda kuangalia Lake Victoria na Mgingi vile napigania Uganda na Kenya. Mgingi, sijui Migingo ama Mgingi. Mgingo. Unaenda Lake Victoria unakaa unakula samaki, alafu unaanza kunini, lakini samaki za Lake Victoria wacha nikimbie Naivasha. Unashukia Naivasha. Ni nini kinakuzungusha? Ni baraka ambazo zimekulemea. Sasa unaona Kenya ni kama tu hapa na Mnarani. Na ndio maana unazunguka tu kila mahali. Zikiisha ndo tunakuona kwa ibada. Saa 1 kamili hata tujaanza Ebeneza. Unakuja hapa mbele. Pasa hajaanza kuimba umeanza. Wale ambao tuko kiroho na kimwili tunaona huyu dada amejazwa, huyu ndugu ametembelewa hata kabla hatujaomba. Sikutembelewa. Unaanza kuomba, Baba, ziliisha vipi? Ungejua singeenda Murang'a. Salimia jirani yako, mwambie the breath of life. Mwambie Jesus the breath of life. Mwambie pokea uhai. Pokea baraka kwa wakati unaostahili. Umeelewa? Na ndio maana Mungu ananyima watu wengine. Anakunyima maana utaleta matatizo hata kwa majirani. Utaamuka unakaranga mpaka saa 8 usiku, watu wanakushangaa. Kwa sababu ulipewa kitu. Mpaka watu wanashangaa huyu jirani. Na umekuwa hapo saa 1 umekaranga. Saa 7 usiku umeamka unakaranga, watu watajua niko nazo. Nafungua madirisha yote na kuangusha masahani. Maksudi tu watu wajue kwamba kuna kitu unapika. Ni kwa sababu gani? Kakitu kameingia. Sasa Mungu anakunyima, anakupatia za receive it. Receive hizo, hakuna akiba. Maana utatatiza. Utatatiza watu. Hallelujah. Geukia jirani yako, the time of God is the best. Mungu hataki kukuwekelea kamuti ati uanze kutegemewa na mti. Anakutumia tu wasaidizi kila saa wakushauri. Jamani, usi backslide. Baraka zisikuangushe. Jamani, njoo kanisani, njoo tufunge. Tunakupata pale kwaitwaje hapa kunauzwa makeki. Fayazi. Haujui unakula keki gani? Kila meza umejaza huku, umejaza sijui ya chocolate, umejaza sijui ya vanilla, ya strawberry, vyote unakula mpaka una keki. Ukiulizwa umeshiba, uongeze, sasa hatukuelewi unajibu gani? May God bless you. May God deliver you. Sema amina. Sema Mungu hujibu kwa wakati wake. My God, my Father. Number 5. Hiyo ndio tutamalizia hapo. Alafu choose nitaendelea na zingine. Improper treatment of your spouse. Sijui kama unanielewa hiyo. Improper treatment of your spouse. Mungu hawezi kujibu maombi yako kama una treat mke wako vibaya ama mume wako. Hiyo imani, acha niongee hapa hivi. Hapa imejibiwa vizuri. Mungu hawezi kujibu maombi yako kama una treat mke wako vibaya ama mume wako vibaya. Kwa hiyo usije hapa fire fire fire, nafungua mlango, nafungua mlango, nafungua mlango, ili hali mume wako, mke wako ananungunika. Siku ile nilipojua hivyo, hakuna siku nitaenda maombi tukiwa tumekosana na mawaifu. Si ni wanadamu, si kwamba hatuwezi kuperepeshana. Hata kwa sababu ni pasta nimejazwa na Roho Mtakatifu, sisi siwezi kukasirika ama hawezi kukasirika kwa sababu ni mke wa mchungaji. Anaweza. Kwa hiyo sisi ni wanadamu na tuko chini ya jua na Mungu ameturuhusu kasirikeni, lakini muangalie jua lisitokomee. Kwa hivyo usipokasirika pia uko na kasoro, kwa sababu ni maandiko yamesema kasirika, lakini jua lisi. Na sasa unapokasirika alafu uje kwa maombi, Unanu in the name of Jesus, Baba, nafungua biashara yangu, nafungua kazi yangu, promotion katika jina. Alafu mke wako anapitishwa hapa. Mungu anampitisha makusudi tu kwa macho yako wakati una shindwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ndugu, utafunga na utarudi nyumbani hakuna jawabu lolote. Ni maandiko imesema, si pastor anaongea, ni maandiko imesema. First Peter chapter number 3 verse number 7. So ndugu, tujipange mwaka huu. Tengeneza nyumba yako. Tengeneza amani kwa nyumba yako. Sikia. Kadhalika nyinyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, maana wao pia ni warithi wa neema ya uzima, ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote. Ili nini maombi yasizuiliwe na nini? Chochote. Kwa sababu gani? Umekaa na mke wako kwa agusa hivi. So nimekupatia jawabu. Sio si maombi marefu ndugu. Si vile utaingia uzame ati naenda dry. Unaenda dry na utakuwa dry kama umekosana na mke wako. Lakini kama mmepatana vizuri na umeishi kwa akili, utaenda ukiwa dry, utatoka ukiwa full. Hautakuwa dry. Ukijua hiyo, ndugu, utatafuta amani na watu wote. Utatafuta amani na kila mtu before uingie kwa maombi. Wacha kuja na kijongo umebeba kila mtu katika moyo hapa. Hapo unasema in the name of Jesus. We mbingu zitanifungukia. Mwaka huu nitainuliwa. Kumbe unazidi kushuka. Mwaka huu nitapenya. Kumbe unazidi kufungiwa. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmekosana. Amesababisha nini? Maombi yako yakazuiliwa. Na si yeye atayazuia. Kumaanisha wakati tunaenda kuomba, wale watu wanazuiaga maombi huwa wanaanza kuangalia nyumba yako kwanza. Huyu mtu amekuja kuomba hivi vitu, wamepatana na mke wake. Wanaona jana usiku mzee ulala kwa kochi. Jana usiku. Acha nikwambie hapo. Halafu unakuja in the name of Jesus. Ndugu, mpaka mwisho unaanza kumchukia Mungu. Huyu Mungu mbona ajibu maombi? Mungu ajibu maombi? Mungu hujibu maombi. Nini kimesababisha maombi yako yasijibiwe? Hukuishi na nyumba yako kwa akili. Maana maandiko, sikiza vile Biblia inasema, kumpa mke wako heshima. Kaeni na wake zenu kwa akili. Kumaanisha kuishi na mke ni akili, si ujinga, ni akili. Sawa ndugu, utaoa, ni akili. Alafu anaendelea sema na kumpa heshima kama chombo, kama si chombo kidhaifu, amefananishwa kama chombo, yeye si dhaifu, lakini amefananishwa kama chombo kidhaifu. Lakini hichi kama chombo kisicho na nguvu, maana wao pia ni warithi wa neema ya uzima. Ndani yao waliofananishwa kama chombo cha udhaifu, kuna urithi wa uzima ndani yao. Kumaanisha si wadhaifu. Wangelikuwa wadhaifu, wangelikosa hata ule urithi. Ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote. Kumaanisha chochote kinaweza kutokea tu kikazuia maombi yako kama haujaheshimu mke wako na mjakaa naye kwa amani. Chochote. Chochote. Si lazima kiwe kikubwa, chochote tu. Hata kapanya kanaweza kakapita kakazuia maombi. Maana ni chochote. Mtoto anaweza akazuia maombi, chochote. Situkwamia hapo, chuze tutaendelea. Ziko nani?